Kwa hiyo ndo hivyo bwana, kwa wale watazamaji wetu wa kipindi cha Kutana na Hakika Ruben, mambo yanaendelea vizuri. Comments zenu za last episode nimeziona guys, naendelea kuzifanyia kazi, lakini msisahau kusubscribe jamani, huwa nasahau. Subscribeuni ili tuendelee kuenjoy. Tunaendelea kukutana na watu wengi, na ukitaka kukutana na Hakika Ruben just DM me kwa Instagram, tunakutana tunazungumza, we talk. Leo hii tumekutana na Magumashi. Huyo hapa bwana, last time niwahi kuangalia interview nikakutana na mtu anauza figo. People are selling their body. So mimi ulikuwa unajiuza?
Nilikuwa nauza figo yangu. Nilikuwa nauza figo yangu moja ili nipate hela ya kwenda kurekodi. Lakini serikali iliingilia kati, sikuweza kuuza figo yangu.
Ulikuwa unaiuza shinga?
Nilikuwa nauza milioni 25 kwa Tanzania, nje ya Tanzania ni milioni 100.
Ulikuwa unauza shingapi mbona?
Milioni 25 kwa Tanzania, nje ya Tanzania milioni 100.
Aha, kwa hiyo mteja ulipata au ulikosa kabisa?
Wateja walikuja wengi. Sasa si unajua serikali iliingilia kati tena. Kwa hiyo sikuweza kuuza.
Kwa hiyo figo ikiuzwa wewe ulitaka ukiuza ubakie na figo moja?
Mimi lengo langu tu ndoto zangu zitimie. Kwa hiyo nilitaka tu lengo langu mimi ibaki figo moja ili niendelee kula maisha duniani.
Kwanza watu basi wangekujua wewe unaitwa nani kwanza, hebu jitambulishe.
Mimi naitwa Erasto Kilooko, alimaarufu kama mtoto wa Belita. Kwa zamani nilikuwa natumia jina hilo la Magumashi, ila sasa hivi nimeupdate jina langu, natumia mtoto wa Belita Tanzania.
Kwa hiyo mambo yako ni Magumashi kweli?
Ndio maana nimeliupdate jina. Sasa hivi sio Magumashi.
Unaitwa nani?
Naitwa mtoto wa Belita.
Belita ndo nani?
Belita ni mamangu.
Una uhakika?
Na uhakika sana, na uhakika. Wewe ni mimi ni boy nifanana na mamangu. Kwa hiyo nina uhakika Belita ni mamangu.
Aha. Sasa nitaka kujua wewe unajishughulisha na nini kwenye sanaa hasa, maanake watu lazima walijue hilo kwanza.
Mimi najishughulisha na sanaa ya uigizaji serious, pia najishughulisha na comedian.
Kwa hiyo comedian sio uigizaji kabisa.
Comedian, uigizaji watu wanakaa serious, kuna watu utashangaa wanatoa michozi nini, yani wanakufuatilia. Sasa comedian mtu akikaa tu hivi kidogo tu anacheka, anaweza akafa.
Una mtu?
Na mtu gani tena?
Yaani una mtu ambaye anapumzika anakufaidi?
Hapana, mimi niko tu, sina mtu yoyote, niko peke yangu.
Uko peke yako? Mimi ni uko single.
Mimi niko single, bado najitunza. Najitunza mimi, niko single.
Shida ni nini hasa, au upendelei sana mambo ya nani kufanya mapenzi?
Sihitaji kufanya mapenzi, nishakwambia mimi najitunza, ila sasa hivi naona umri wangu ni mkubwa kidogo. Sasa
una miaka mingi?
Miaka mimi ninaye michache tu, miaka ninaye michache, ninaye miaka kama ni 30 hivi inasogea.
Miaka 30 bado unajitunza?
Bado najitunza ili nikiwa mzee nione manufaa yangu ya kujitunza. Mi bado najitunza, sina mahusiano na mtu yoyote na sitaki kufanya mapenzi na mtu yoyote.
Okay, basi watazamaji wangependa kujua ni lini, saizi una miaka 30, wangependa kujua ni lini watu wengine watoe oda, ni lini sasa utaanza kushiriki tendo la ndoa?
Mimi ni lini na mpango labda miaka 3 mbeleni nitawatangazia wananchi, nitamhitaji mwanamke mwenye umri wa miaka 25 hadi 45 ila awe kiongozi serikalini.
Kwa hiyo utahitaji kwa ajili ya manufaa ya yeye alivyo kiongozi, au utahitaji kwa ajili ya kufanya naye tendo la ndoa?
Mimi sio kwamba nitakuwa na manufaa yake kwa sababu yeye ni kiongozi, hapana. Nahitaji tu niwe ninufaike na uzee wangu. Si nimejitunza kwa muda mrefu, sasa lazima nimpate mwanamke kidogo ana uwezo.
Kwa watu wangependa kujua kwenye sanaa huko, kwa kwenye comedian umeanza lini?
Mimi nimeanza muda mrefu, nimeanza tangia nikiwa mtoto mdogo. Nazaliwa tu kule kulialia, mama akasema wewe unanichekeshaga wewe.
Kwa mpaka leo sasa umefanya comedy zipi? Maana mimi sijawahi kukuona kabisa kwenye kazi zako, sijawahi kuziona.
Mimi nina uhakika hadi leo tumekutana na wewe unanifuatilia. Sema tu kuna baadhi ya kazi hujaziona, lakini nina uhakika unaniona.
Mimi sijawahi kuona kazi zako. Mimi nilichoona tu siku hiyo nimeona interview umesema wewe unauza figo, basi ndo nikasema kumbe watu wanajiuza, mtu huyu anauza figo. That was just amazing. Kwa hiyo wewe unauza figo. Na hiyo figo manake ni ya kwako. Mtu akichukua figo anakuwa figo ya mtindo, anakuwa na tabia manake kama za kwako.
Mimi nipo nafanya comedian na movies zinarushwa huko, kuna pia na YouTube yangu, wakiingia pale kwa mtoto wa Belita Wananipata, wananipata. Ziko nyingi tu.
Kwa sasa hizi una malengo gani? Labda tujue tutarajie nini?
Mimi saizi mtarajie, Watanzania watarajie mazuri. Wasitarajie tena mabaya, kwa sababu nimekosea kosea sana siku za nyuma, lakini sasa hivi watarajie mazuri kabisa na waahidi hivyo.
Unafikiri kitu gani huwa unakiona kwa wapenzi ambacho huwa unahisi hiki kitu ni kizuri sana, watu wanao date, unatamani na wewe siku ukianza kuwa na mahusiano ukipate hicho?
Sijawahi kushuhudia kwamba ni kitu gani kizuri, ila nikitazama naona watu wanafaidi sana, watu wanafaidi sana. Mimi nikiona Eh?
Ndio wanafaidi nini?
Wanafaidi sana kufanya mapenzi. Watu wananiambiaga mitaani, sisi wenzetu tunafaidi kufanya mapenzi, ila wewe ndio hivyo umekaa tu hautafuti demu yoyote ufanye naye mapenzi. Wao wanasema wanafaidi. Kwa hiyo mimi najituza, ndio kama nilivyokuambia ndugu yangu, mimi najituza ili mwisho wa siku niweze.
Kwa hiyo ulishawahi kuangalia video za ngono?
Video za ngono? Kuna wakati huwa ananirushia na najifunza funza pale kidogo.
Kwa hiyo kwenye simu yako una video za ngono?
Na kwenye simu yangu mimi sina, unajua mimi ni mlokole. Nimeokoka.
Kwa hiyo unaziangalia kwenye simu ya jirani yako?
Hapana, nikirushiwa pap, si lazima nifungue. Kwa mfano mtu amenushia video zake, lazima nifungue niangalie kitu gani. Ngono, natembea.
Kwa hiyo ukishaangalia pale ukienjoy una
Naangalia yani kwamba kitu gani. Nikishagundua tu ni ngono basi nafuta faster. Huwa kuna vitu huwa najifunza pale.
Huwa unafanya nani? Huwa unajichua, unafanya masturbation?
Hapana, na matatizo ya mwili kidogo.
Kuona ni sehemu zako za siri hazifanyi kazi vizuri.
Zinafanya kazi ila na matatizo sio sana, sio mara kwa mara. Yaani sehemu zangu za siri zinafanya kazi lakini sio sana, kidogo kidogo.
Yaani sasa tungependa kujua, si ndo tunao kushabikia na si ndo tutakao kupokea kwenye sanaa. We kama comedian ndo tulipenda kujua muda huo zinapokuwa zinafanya kazi hizo sehemu za siri, huwa unafanya fanyeje? Kwamba huwa unanyonga au unafanyeje?
Hapana, huwa sinyongi kwa sababu nikigundua tu nafanya kazi basi mimi nakuwa na mawazo mengine, kwa hiyo haiwezi tena kufanya kazi.
Maana kuna watu hapa wao kazi yao ni kunyonga bafuni, sebleni, kote ndani, getoni wananyonga sana. So wao wangependa kujifunza kwako wewe unajilinda linda vipi? Yaani ikitokea hizo sehemu za siri zimekuwa na uhitaji, wewe huwa unajihudumia vipi?
Mimi najilinda kwa sababu huwa namuita Roho Mtakatifu, basi anaendelea kunilinda.
I say, yuko sehemu gani huyo mtu?
Roho Mtakatifu yuko sehemu yoyote. Hata ukimwita sasa hivi atakuja.
Oh.
Yuko sehemu yoyote.
I say. Kwa mfano mtu akatokea saizi anakuhitaji, anataka tu kupita na wewe akuonje, utaratibu unakuwaje kuwaje?
Mimi mtu akinihitaji anataka apite na mimi tu anionje, anataka kuniharibia maisha yangu, nitaenda kumfungulia mashtaka.
Manake hairuhusiwi.
Hairuhusiwi, nitaenda kumfungulia mashtaka, nitaenda polisi, nitachukua jeshi la polisi, atakamatwa huyo dada. Kwa hiyo asije akajaribu.
Haya jamani, ndo hayo makubwa, madogo yana unafuu. Ulikuwa na mimi hapa host wako mzuri, Hakika Ruben. Karibuni sana. I love you so much. Usahau nani, msisahau sana kusubscribe guys. I am still here na nitaendelea kuboresha baadhi ya vitu ambavyo mmekuwa mkiniambia. Subscribe guys. Thank you so much. I love you so much. Welcome.